Vijana, mna fedha zenu za mikopo pale halmashauri. Hata sasa hivi kuna milioni 100 iko pale. Anzisheni viwanda vidogo vidogo vya useremala. Sawa ndugu zangu, vya usele vinavyotumia umeme. Wewe unaorodhesha tulanda ya kurandia umeme, mashine ya kuchania pale ya umeme na vitu vingine, misasa ya umeme, milioni 10 halmashauri wanakupeni kikundi cha vijana watano. Hata hili jengo leo tungekuwa tumewapa kazi hiyo vijana, si ndio? Lakini vijana wamekaa kazi yao kucheza pulu pale Nebula, na leo nikikuta pale nikirudi nalifungia. Tuchape kazi. Kijana, tumieni hiyo fursa ya umeme. Hapa panatakiwa magrili, na kwenye nyumba za wenzetu huko kunataka magrili. Ukiwa na mashine ya kuchomelea inatumia umeme unapata hela. Sawa ndugu zangu? Hivyo ni viwanda vidogo vidogo. Changamkieni hiyo fursa vijana. Sawa ndugu zangu? Na sasa hivi tumetoa maelekezo, watoto wote waliokuwa wamemaliza darasa la saba hawakuchaguliwa kwenda sekondari, mwisho tarehe 15 mwezi huu. Tunataka tuwapate wawe Msaginya ama chuo cha VETA. Kuishia la saba ukufaulu sio kwamba ukufaulu ndio mwisho wa maisha. Kule wanapata ujuzi wa umeme, ujuzi wa kuchonga, ujuzi wa magari, wala haichagui mwanamke wala mwanaume. Ukiwa na ujuzi unaishi. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tunaomba sana tusiwakatishe tamaa. Mtu anaweza akaishia la saba akawa tajiri tu, si ndio? Wala kuishia la saba sio kwamba ndio mwisho wa maisha.